Almuslimu alhaqiqi, Muislamu wa kweli, yatafakkaru fi adhabi llahi jalla wa ala, ni mwenye kuitafakari adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, sawasawa adhabu hiyo itakuwa ya duniani na sawasawa adhabu hiyo itakuwa ni ya akhera. Allah subhanahu wa ta'ala ametuonyesha ya kwamba adhabu ya akhera ni ashaddun wa akbar wa abqa, ni adhabu ngumu sana, ni adhabu nzito sana, bali ni adhabu iliyokuwa kubwa sana, na ndiyo adhabu ya milele, tofauti na hizi adhabu za duniani ambazo zinazompitikia mmoja mmoja au jumuiya ya watu. Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja jambo hili ndani ya Qur'an aliposema lahum adhabun fil hayati dunya wala adhabul akhirati ashaq wama lahum min Allahi min waq. Katika aya hii Allah anathibitisha, anasema wala adhabul akhirati ashaq, na adhabu ya akhira ni nzito mno, na ni adhabu ambayo ni ngumu sana, tofauti na hizi adhabu ambazo watu wanaziona. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia pia ndani ya Qur'an aliposema wakadhalika najizi man asrafa wa lam yu'min biayati rabbih wala adhabul akhirati ashaddu wa abqa, na adhabu ya akhira ni ashad, ni ngumu na ni nzito sana na ni kali mno, bali wa abqa, na ndiyo yenye kubakia milele. Yule ambaye ameandikiwa kutiba lahu albaqa, ameandikiwa kwamba atabaki katika adhabu, basi ajue hiyo adhabu kwake yeye ni ya milele.